Kula na kunywa, ili upate afya njema, fata Qur'ani. Jambo muhimu sana katika mada yetu leo, ndugu zangu Waislamu, nimekaa naona katika channel moja documentary fulani, alikuwa yule mwana science subhanallah taala, kwangu mimi alihakikisha mambo makubwa katika Qur'ani bila yeye kuyasema au bila yeye mwenyewe kuyahisi. Amekaa kwamba kwanza hii ni ardhi tunayoishi. Tuseme sisi watu wa Al Jazeera Al-Arabia, ardhi ya Waarabu, tupo katikati hapa, sawa? Tupatana huku kutakuwa Japani na huku Amerika. Sisi tuko wapi? Katikati. Huku Japani na huku Amerika, sisi tupo katikati. Huyu mwanasayansi wa kizungu amekaa anazungumza muda mrefu sana, anasema kwamba leo ardhi kwa upande wa Amerika misitu yake imeanza kutoweka na sehemu nyingi zimeanza kubadilika kuwa jangwa. Na upande huu wa Japan na China, China kuna sehemu moja kubwa sana ilikuwa msitu, leo maji unatafuta. Umefahamu? Leo maji wanatafuta. Walikuwa na wanyama wengi, walikuwa mnyama mmoja wawili katika kila nyumba. Jangwa, sahara imekuwa na zipo picha za kabla na baada, wanaonyesha namna gani palikuwa sehemu ile na namna gani pamekuwa sasa. Huyo mtaalamu amezungumza. Sasa mimi nikasubiri, amekaa anazungumzia upande huu kwamba kumeanza kuwa jangwa, na amezungumzia upande huu ya kwamba misitu imeanza kutoweka. Nikakaa nasubiri aseme, ahakikishe hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, akanyamazia hapo kipindi, kisha akasema wewe ungekuwa mbele yangu wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajua haya anayosema huyu mtaalamu wa mwanasayansi yanahakikisha nini? Ya kwamba ikiwa hapa sasa hivi ni jangwa, sisi kwetu ardhi yetu ni sahara, hatuna misitu. Katika ardhi ya Waarabu hakuna misitu. Hali ya hewa ikibadilika upande wa Japani na ikabadilika upande wa Amerika huku chini na huku, ina maana mabadiliko mengine lazima yaje hapa katikati. Yaliyokuwa katikati yawe huku na yaliyokuwa huku yaje katikati, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla miaka 1400 ana hadithi sahihi inayosema hivi: la taqumu saa, hakitosimama qiyama, hatta yakthura almalu, hadi mali iwe nyingi, wayafidhu hatta yakhruja arrajulu bizakati malihi fala yajidu ahadan yaqbaluha minhu. Hadi itafika wakati mtu anatoka kwenda kumtafuta mtu wa kumpa zaka, hampati, wote wanazo. Sasa angalia, kumbukeni yule mtaalam amesema nini na mtume anasema nini. Wa hatta tauda, Warabu maskati, tauda maana yake nini? Arudi au irudi? Tauda, tauda ina maana gani? Irudi au arudi au atarudi, si ndio? Sasa hatta tauda, kurudi ina maana alikuwa hapa, si ndio? Fulani karudi, ina maana mwanzo alikuwa hapa. Fulani karudi, ina maana mwanzo kabla kutoka alikuwa wapi? Hapa hapa. Fulani kaja, hakuwepo hapa, ndio mara kwanza amekuja, si ndio? Lakini karudi, ina maana alikuwa hapa, sasa kaja tena. Sasa sikia hadithi ya Mtume inasema hivi: la taqumu saa hatta tauda ardhu al-arabi murujan wa anhara, hakitosimama kiyama hadi ardhi ya Warabu irudi tena. Ina maana ilikuwa irudi tena ardhi ya Warabu kuwa mabustani na mito. Sallu ala Muhammad. Haya si maneno ya Bwana Mtume, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anafunuliwa na Mwenyezi Mungu. Haya majango tunayoona katika nchi za Waarabu leo, majango haya as-Sahara, wameweza kupiga kwa picha special, kwa kutumia kamera special zinazoweza kutujulisha nini yaliyomo chini ya michanga hii. Wakagundua hizi picha, huu mchanga huu kwa kamera special, kwamba chini ya michanga asili yake kulikuwa kuna mito na alama zake hizi hapa. Kulikuwa mito na mito tena mingi ya kutosha kufanya msitu. Angalia alama zenye hizi hapa kwamba ni njia za mito. Ili upate picha ya karibu zaidi, hizi hapa chini ya mchanga kuna alama zinaonyesha kwamba mito Majra nahrin tawil madfunun tahta rimal as-sahara, njia ya mto refu kabisa imefukiwa chini ya michanga. Kwa hiyo kuna mito chini ya michanga iliyopo katika nchi za Waarabu imefunikwa na nini? Na michanga. Na Mtume amesema itarudi kuwepo njia za maji ya mito. Ina maana ardhi za Waarabu ilikuwa kuna mito inapita hamna, na itarudi. Ina maana sadaka Rasulullah, kama anasema kwamba ilikuwa na tunaona kwamba ilikuwa, akisema itarudi tena kuwa hivyo, tutasema sadaka Rasulullah, hatuwezi kusema. Tutasema sadaka Rasulullah, Mtume anasema kweli kabisa. Sasa ukiwa na huzuni wewe, saa nyingine unakuwa umekorofishwa na mume wako, umekorofishwa na mke wako, unasema bana, ngoja niende kidogo garden, hadika, nikapumzishe macho yangu, si ndio? Nikikapata kidogo, nikitoka katika miti hivi, katika mandhari nzuri nzuri za mabustani na maua na nini na nini nini, maua ya ng'ara ya ua, tapumzisha kidogo macho yangu, si ndio? Sasa hii picha inafurahisha, ukiiona tunafurahi au furahi? Sasa kuna siku Wadadei na Masjidi Toba itakuwa imezungukwa na miti namna hii, like utakuwepo na kolesteroli na F1 sijui N1 mpaka mambo hivi bado sana. Wallahu alam, mimi sisemi elimu iliyofichika. Yaani ukitaka kumwelekeza mtu Masjidi Toba iko wapi? Nasikia ile kuna muhadhara wa kale Rashidi kale masjidi iko wapi? Mashallah mashallah. Naambia njoo uende moja kwa moja hadi mnazi wa kwanza, alafu kuna mwembe, alafu kuna mchikicha, alafu kuna nini mkisamvu wache, alafu mdizi wa nne, matunda matupu mpaka ufike Masjidi Toba. Wewe unakula tu na itafika hivyo, ardhi ya Arabu itakuwa hivi. Sasa sikia, narudia tena, wewe ukihisi dhiki, naambia bana, twende out mume wako, si ndio? Twende kidogo tukatembee hadika au katika garden fulani chini ya miti tupate kuburudisha macho, si ndio? Na wanasayansi wa leo au madaktari wa hala nafsia wanahusia waliokuwa na hala nafsia za huzuni na majonzi na ile iktiab, anxiety, wagonjwa walikuwa na mambo ya wasiwasi na mambo kama hayo, wanawahusia sana waende kutembea wapi? Waone mandhari nzuri nzuri, watapata nafuu na inafaa kweli dawa hii. Sasa hayo ndiyo mliyo ya kubali. Qur'ani sasa inasema nini? Tumekubaliana mimi na nyie kwamba ili upate uburudike utoke wapi? Na nimefanya rangi za kijani kijani kidogo zilete namna, zilete angalau fikra katika Surat An-Naml. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au nani yule aliyeziumba mbingu na ardhi na akakuteremshieni maji kutoka mbinguni, na kwa hayo tukaziotesha bustani zenye kupendeza zenye kuburudisha. Katika tafsiri nyingine, zenye kupendeza, ukiziona unapumzisha hali yako. Nani kayasema haya? Madaktari au kwanza Mwenyezi Mungu kabla ya miaka 1400? Nyinyi hamna uwezo wa kuiotesha miti yake. Je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bali hao ni watu waliopotoka. Sema la ilaha illa Allah. Allah anauliza, je, yupo Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu? Sema la ilaha illa Allah. Bali hao ni watu wapotofu. Kwa hiyo Qur'ani, madaktari wanasema ona mandhari nzuri nzuri upate kupumzisha roho yako na akili yako, na Qur'ani inakubali hayo hayo walio yasema wao. Vile vile ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anashushiwa Qur'ani alishushiwa sura moja inaitwa Al-Qamar. Katika aya yake ya kwanza kabisa inasema hivi: iqtarabat as-sa'atu wanshaqa al-qamar. Saa kiyama kimekaribia, saa imekaribia na mwezi umepasuka tayari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na microscope aone mwezi kama umepasuka? Alikuwa na kamera special atupigie Mtume aseme kama hamuniamini jamani, picha hii hapa, oneni tayari tayari tayari, nakwambieni mwezi umepasuka, kama hamwamini picha hii hapa ninayo.
Alikuwa nayo?